Muoga wa maisha ni mtu ambaye huwa ni mshamba kwa muda mfupi sana. Yaani ataonekana mshamba kwa kipindi kifupi sana, lakini kadri muda unavyozidi kwenda yeye ndo anakuwa mjanja kuliko, kwa sababu ni mtu ambaye aliweza kujipanga baada ya kuonekana muoga wa maisha mwanzo akaonekana mshamba, lakini baadaye anakuja kuwa mjanja kwa sababu kile kilichokufanya aonekane muoga wa maisha kinaanza kumnufaisha hapo baadaye. Ila mshamba wa maisha, mshamba wa kudumu of course ni yule mtu ambaye anaonekana mjanja kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo huu muda ni wa kwako sasa kuchagua uonekane mjanja leo, baadaye tukuone mshamba mpaka maisha yako yote, au tukuone mshamba kwa kipindi kifupi ili baadaye wewe uweze kuonekana ni mjanja, kwa sababu ujanja wako wewe wa baadaye utaifanya mpaka familia yako nzima kuonekana ni wajanja. Sasa unachagua wewe uweze kuidhalilisha mpaka familia yako kwa wewe kuonekana mjanja kwa muda mfupi, au uonekana mshamba wewe baadaye mpaka familia iweze kupata heshima na waweze kujivunia wewe. Jengo hili hapa la jumla ya vyumba 8, vyote ni self bedroom, lakini ni self ambayo ina jiko lake kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio ulivyo. Upande mmoja kuna vyumba 4 na upande mwingine kuna vyumba 4. Ni jengo ambalo limeweza kupeana migongo, sawa. Of course ni ghorofa moja, na jengo hili hapa lina upana wa mita 15 na urefu wa mita 8.6. Kwa hiyo kiwanja chako kiwe na at least upana wa mita 20 na urefu wa mita 15. Hapo unaweza ukaenjoy, unaweza ukajenga jengo hili hapa ukaweza kupata mafaida maradufu kama ambavyo unaweza kuona hapa. Sawa. Jengo hili hapa ukiachana tu na urefu na upana wake kuwa simple, lakini pia ukiangalia mpangilio wake pia ni super, kwa sababu ndani mpangaji wako atapata vyote vile ambavyo atakuwa vikitaji, kwa sababu tumechoka kuona mtu analala ndani na mtungi wa gesi. Sawa. Kule tunatoka kwenye ground floor na hii ni first floor. Of course mpangilio wake ni sawa, unafanana. Tofauti yake tu ni verandas, kwa sababu veranda ya juu ipo ina sehemu ya kupokea mtu kutokea kwenye ngazi, ina sehemu ya kuipokea ngazi, kwa maana kama mtu atakayetoka kutoka kwenye ngazi basi atafikia huku, na maana unaona kidogo huku kama veranda yake imeongezeka kwa pande mbili zote ambazo kuna ngazi, na sio jambo baya sana kwa sababu ni namna ambavyo ghorofa linatakiwa kuwa liwe na access zozote zipe zinaweza zikamfanya mtu ambaye anaishi humo asiweze kujisikia kuboreka kwa namna yoyote ile pale. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuona hapa nimeweza kuzungumza kwamba mshamba wa maisha kwa muda mfupi ni yule ambaye ni mwoga wa maisha, kwa sababu watu wengi sana ambao ni mwoga wa maisha huwa ndio wanaokimbilia kuandaa mazingira mazuri ya maisha yao, huwa wanakimbilia kujenga, wanakimbilia kuwekeza. Wale ambao wanajiita kwamba sio waoga wa maisha, wao ndio wanakimbilia kwenye bata, kwa sababu bwana, mimi sio mwoga wa maisha bwana. Mtu anakula bata anafanyaje? Mwisho wa siku sasa bata zile zina mwisho wake, of course, na mwisho wa bata huwa sio mzuri. Sawa? Mwisho wa bata hata sio mzuri, hata kama mwendelezo wako wa kuingiza pesa utaendelea kuwepo, lakini mwisho wa bata unataka kupeleka wewe kwenye matatizo. Au kuna kipindi ambacho watu unakuta pesa za jenzi zako otea otea, huna kazi ya maana, lakini unajikuta wewe sio mwoga wa maisha. Mwisho wa siku linatokea la kutokea, huna hata shilingi 10 na hujajenga hata chumba self au hata chumba kama cha kufugia mbwa huna. Mwisho wa siku unakuwa ni mshamba maisha yako yote na kizazi chako chote, wote wanaonekana washamba. Lakini yule ambaye ulimwona wewe mwoga wa maisha kwa sababu hukukutana naye baa, aliweza kujenga, mwisho wa siku yeye unaanza sasa kumsimanga kwamba amekutenga. Sawa, amekutenga wakati wewe unacho ulimuita mshamba kwa sababu ulimuona ni mshamba wa maisha. Kwa hiyo nafikiri tunataka tujifunze kulingana na namna ambavyo sisi tunaishi, tujifunze na ni vitu gani sahihi vya kufanya kwa wakati fulani na wakati fulani, tuweze kufanya vitu fulani sahihi, tuweze kufanya vitu kwa ajili ya baadaye, kwa sababu baadaye inatuzama sisi na watu wanaokuja wanatuzama sisi, wadogo zetu, watoto zetu wote wanatuzama sisi, na wengine wanaenda mbali zaidi wanatuzama sisi kama kioo na wanatuzama sisi kama nembo ya wao kujifunza kitu kutoka kwetu. Sasa kama wewe utakuwa ni ponda mali kufa kwaja na huna chochote ambacho unakiandaa katika ulimwengu huu hapa, kwa kifupi unaweza ukajikuta na disappoint mpaka wale ambao watatakiwa kukutegemea wewe, kwa sababu kuna muda mtu mzima anakuwa ni mzigo mpaka watoto wanatamani kama huyu jamaa bora angekufa, kuhakikisha kwamba anapunguza wajinga wajinga wengine. Kwa hiyo wewe hakikisha kwamba hutaki kuingia katika mtego huo hapo. Jipange sasa, bata zipo, unaweza ukajipanga muda huo unajenga na unaendelea kula bata, kwa sababu hivi vitu vinafanana, vitu vinaendana. Sawa, jenga ule bata, ina maana heshima inakuja mara mbili. Utaweka heshima baa, utaweka heshima na nyumbani pia. Watu watakuita baba, watasema hapa ni nyumbani. Isije ikafikia hatua watoto wanajiita wanapeta nyumbani na baadaye anakuja mwenye nyumba kudai kodi. Huko ni kujifariji fulani hivi ambako yani sijajua nitumie lugha gani, Lakini ni kujifariji fulani ambako ni kwa ajabu sana, kwa sababu watu wamepanga afu unapata hapa ni nyumbani. Ni jambo moja la ajabu sana. Huo ni ujinga. Huwezi ukawa umepanga na unasema hapa ni nyumbani, wakati mwenye nyumba muda wote anaweza akaja na akakutimua, akakupa notice akakutimua. Sawa, acha kujifariji, tengeneza kwako na uishi kwako. Kila kitu kitakuwa fresh kabisa, kwa sababu hapo ni kwako na hapo ndipo utastahili kupaita nyumbani. Acha kupaita nyumbani sehemu ulikopanga. Sawa, acha kupaita nyumbani sehemu ulikopanga. Tena kama una mke na umeoa kabisa na unasema hapa ni nyumbani, mke wako anakusia, kuna namna fulani anakubeza, we haujui tu. Sawa, sasa acha kupata fedheha za namna hiyo. Epuka fedheha, nenda kajenge kwako. Ramani kama hizi hapa na zingine nyingi zinapatikana mitandao yote ya kijamii, tunapost ramani. Kwa hiyo amka sasa, nenda search Makazi Mpanda, mtandao wote ule pale. Angalia ramani itakufaa, tucheki namba ya simu hiyo hapo, tuone namna gani ambavyo tutakupatia ramani hiyo. Karibuni sana.